Je, ingekuwa wewe ni Jennifer, Mama Richard, ungemjibu vipi Salimu ambaye anajaribu kukiri makosa yake? Mambo kama haya yanatendeka katika jamii. Ndoto za wasichana wengi zinazimwa kutokana na mambo kama haya. Kama jamii, tunastahili kuja pamoja na kukemea vitendo viovu kama hivi vinavyowaathiri wasichana na jinsia ya kike kwa jumla. Mojawapo ikiwa ni kutoa mafunzo ya kuwafahamisha watoto wa shule madhara ya ngono katika umri mdogo ambao husababisha mengi, kuolewa mapema na hata kupata magonjwa ya zinaa. Kama jamii, hasa wazazi, wanastahili kuwakubali wasichana hawa walioathirika kwa kupata ujauzito. Wako na haki ya kupendwa kama watoto wengine. Msichana kupata ujauzito sio mwisho wa safari yake ya masomo. Jamii inastahili kuwapa motisha na kuendelea na masomo yao ili watimize ndoto zao. Mbali na wasichana, vilevile tunajifunza kuwa kuendesha gari ukiwa umelewa chakari ni kuhatarisha maisha ya watu. Peleka gari kwa utaratibu huku ukifuata sheria za barabarani. Haya ni baadhi tu ya mafunzo kutoka kwa simulizi hii. Tukifanya hivyo, basi ardhi hii haitowahi pata matukio mabaya ama maovu kama haya. Yote tisa ni kuwapa kongole wasichana wote wanaopitia muda mgumu, wanaolelewa katika mandhari magumu, ila wanazidi kuwa wakakamavu na kupambania ndoto zao. Msimulizi, mwandaaji na mhariri wa makala haya ni mimi Levis Jilani.